Sasa na huyo ndugu yako asiporudi kesho akakaa mwezi mzima itakuwaje?
Allahu ya'lam.
Ah, kwa hiyo sasa nikipiga kufuli hapa utakula wapi?
Mungu atajalia huko huko. Ah, mimi na mkate huko nashindia mkate na maji ya kunywa.
Ah, maji unao ya kutosha na mkate. Sasa ina shida, ngoja nitie kufuli.
Haya haya haya.
Ah.
Takuja kufa kwa presha. Subhanallah. Fila zingine za haramu hizi.
Kwanza nipate taarifa zako.
Kwanza anasemaje huko Unguja? Ah, jambo huko.
Nataka nazungumza nawe kwanza swala hili hapa ndio kuita.
Lipi hilo lipi?
Mimi sito nilokupigia simu uje na habari nzuri.
Nalielewa. Ah, vipi huko nyumbani kwanza ulivyorudi? Ulivyokwenda huko anasemaje?
Nyumbani salama.
Na ule mti wa mtende ule hivi niliopanda mimi ule vipi ule ushaukata?
Ah, upo tena, upo ushazana nishavuna.
Upo ule. Ah, tende umekuja nacho.
Nimekuja nazo. Sasa Mgosi alinipigia simu nilivyokuwa niko Pemba.
Ngosi yupi wewe?
Mgosi huyu hapa.
Ah, huyu mpangaji wetu. Amekwambia simu, amekwambia nini wewe?
Alinipigia simu akaniambia kwamba amekupatia pesa ya kodi ya miezi mitatu.
Endi. Pesa kodi ya miezi mitatu unipatia mimi. Okay.
Kakupatia pesa ya kodi ya miezi mitatu. Kwa hiyo sasa kanipigia tena simu akaniambia kwamba nataka pesa nyingine tena ya miezi mitatu wewe.
Mie tena chukue hela yako tena.
Ili hiyo miezi sita malize kodi yote.
Miezi sita. Ndio.
Nikamwambia mpatie hiyo pesa.
Wewe kama nipatie mie.
Hiyo ya miezi mitatu tena.
Na yeye alijua kwamba wewe utalalamika. Utalalamika, utanipigia mimi simu, utaanza kunitukana matusi.
Nikasema huyu
Akajua atataka kutugombanisha mimi na yeye.
ewa, nikamwambia bwana huyu mimi ndugu yangu.
Sawa. Lakini kodi ya sasa hivi ile kukuta, kwa sababu mimi nilikuwa na shida zangu ndio maana nikaitumia hiyo hela. Sasa kumbe jambo lenye hilo unashindwa kunieleza mbele ya mkeo pale.
Sawa. Wewe ndugu yangu unapotumia kitu kaka, basi sikiliza. Unapotumia kitu mimi siwezi nikapaniki.
Kweli changu changu
Changu chako, changu chako, chako chako wewe.
changu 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 mimi ndio, wewe yako haikuhusu.
Kweli kabisa.
Kweli ndio, si ndio makubaliano tutoka tunatoka Unguja tunakubaliana hivyo.
Sasa kweli kabisa. Sasa nimeenda Pemba, nimevuna.
Ah, subhanallah. Hela ipo. Ndio maana mimi toka ndio kushika mkono wako hivi nasikia harufu ya mafedha.
Kweli eh?
Kumbe hela uchafu na wewe.
Sasa nataka nikupe habari.
Sasa umenivunia ile shamba langu mimi la karafuu.
Lote, yani shamba lote, yani unaanza huku.
We leo naenda kufanya vurugu, leo nafanya matusi leo kwenye kijiwe pale nanunulia wote kahawa.
Sasa shekhi wangu, nataka nikupe habari sasa.
Wote natembeza kahawa na kachata pale. Nipe habari.
Habari njema.
Subiri usinishike mkono, mimi nina hela we. Mimi nina hela, shamba langu lile lina mavuno.
Haya. Sawa.
Leo
Nimepata maroba mangapi?
gunia ngapi kwanza zilikuwa? Maana mimi na hesabu zangu kichwani unajua.
8.
8. Wewe mawili ya kwako?
Mawili ya kwangu, 6 ya kwako.
Pole, hujavuna mwaka huu wewe.
He.
Mimi nakuchangaa, mimi ndo nina hela kuliko wewe. Basi tena ukanipe hiyo hela.
Wewe kiasi sikiliza.
Kasikilize kitu gani tena wewe? Wakati hela ishakuwa mfukoni. Mimi nataka nikaanzishe vurugu, nakwambia nataka nikanunulie watu kahawa.
Aha, hela ipo. Sawa.
Alafu kuna binti ananisumbua kweli kweli.
Ala.
Lazima nimkamate yule, namtia 200,000 yule. Lazima aondoke yule.
Sasa nataka nikupigie mahesabu sasa yanavyoenda.
Leo.
Pesa uliopata ni 1,200,000.
Ya kwangu hiyo.
1,200,000.
1,200,000 ya kwangu.
Kwa hiyo nikapiga mahesabu yangu sasa.
Baada ya kuchukua hela ile.
Nashukuru shekhi wangu umenisimamia vizuri.
Basi tukaangalia
Nikakata pesa kwa ile miezi 6 kwa mgosi hapo. 360,000.
kwenye hela yako.
Kwenye hela yako wewe hapo.
Ya kwangu mimi tena.
Katika hiyo 1,200,000.
Kivipi?
Si pesa yangu ya kodi nimechukua.
Kivipi sasa?
Wewe umechukua pesa ya kodi uliniambia?
Ile ya kodi na kalafu wapi na wapi?
Si pesa yangu lakini.
Na mimi pesa yangu ile.
Sawa, nimekata pesa yangu.
Sasa usichukue pesa yako kwa mgosi, kwani ulinipatia mimi hela wewe?
Mgosi amekupatia wewe pesa miezi 6.
Subiri, hela wewe ulinipatia mimi?
Nisikilize. Baada ya kukata hapo nikakata pesa yangu nilokopesha 300,000. Kwenda kwa 360,000. Unafahamu?
Wewe nikuja na nilumie. Umenipa taarifa mimi kwamba unakata hela.
Kwa hiyo unachukua kodi ulipa taarifa nini kama unachukua kodi?
Kwani ni kodi? Kule mimi nimelima.
200,000.
Nimekata pesa yako mashamba kule, nimewapa pesa yao 200,000.
Ya mavuno.
Ehe. 100,000 ulichukua pesa yangu ya mke wangu ya mchezo hiyo. Uongo si uongo?
Sasa si mkeo, kwani wewe mkeo?
Nimekata 100,000 yake. Kwa katika pesa yote hapo una laki, katika pesa yote hapo una 40,000.
Ah, subhanallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Kwa hiyo uniambie sana kutumia kule simu ama akuchukulie ndani.
Qul huwallahu ahad. Samad.
Kwa ngoja hapa kuchukulie pesa.
Yaani
Hasubi nini tena?
Diamond ya shetani bwana.
Hashida kafanyaje tena hapo?
Subiri hapo.
Hashida nini?
2,300,000, milioni 2, umesema milioni 2 laki, milioni 1 laki ngapi wewe?
Shida kafanyaje?
Nakwambia shingo zitatembea mapanga hapa. Mimi nakwambia hela yangu miozi kwa ila. Hela yangu miozi kaikata. Hela yangu karafuu nimesubiri muda mrefu. Mimi nimekaa kitako kupemba
Umesahau kama ulikuja kuchukua pesa kwangu? Mara ngapi uchukua pesa?
Kumbuka kama hela wewe ulisema ushasamehe. Mbona tuliitana pale kikao tukakaa kikao ukasema kwamba umesahau hela.
Hiyo pesa lakini ya nyuma.
Nipe hela yangu, mimi sikuelewi. Nipe hela yangu, hela inauma, hela inauma.
Pesa
Mimi nikwambie kitu, hela inauma. Mimi nimesubiria kwa miaka mingapi kuvuna karafuu?
ala. Ala.
Ala kitu gani?
Pesa inauma eh?
Sasa kumbe.
Basi ulichukua pesa ya mgosi, mimi pesa yangu leo imeniuma.
Kwa hiyo ndio umekata hela?
Mke wangu alikuwa hana hata akiba ya ndani humu na nikampatia laki yake tena mchezo kashukuru wallahi kasema mashallah.
Laki wa inna lillahi subhana.
Eh? Sasa ninachokwambia hivi, pesa yangu nishakata, uniambie 40 nikutumie kwa simu nikupatie mkononi.
Ya. Inshallah Mungu atakujalia we. Umefanya jambo jema kukata hela yako wewe, umekata hela yako kwa jambo jema inshallah. Akati ulikili mwenyewe hela umesamehe.
Sasa usilie.
Asalie kwa kipi? Akati milioni 2, 1,300,000 yote umechukua wewe, umekwangara yote kwa jina.
Mimi si nilikupatia pesa mara ngapi nakupatia pesa wewe? Useme kwa nguvu huko hata nitia aibu.
Sasa 40,000 hiyo shehe wangu, 40,000 chukua.
Ala.
Mnunulie mkeo vitenge avae.
Sawa.
Atanikumbuka inshallah.
Inshallah. Jasho la mtu aliliwi.
Sio hivyo, wewe hela yako wewe haiwezi kukuma kama hela yangu mimi ninavyoniuma. Mimi nimepanda hela, karafuu nimeipanda ile hela. Kama uliweza kuchukua milioni 2, milioni 1.5 yangu, wewe ushinde kuchukua ndoa yangu mshenzi wewe, ngoja nitakujua wewe.
Sikiliza basi Mwagama.
Mimi ndugu na wewe sitaki tena, sitaki tena ndugu na wewe.
Nataka niongeze mke wa pili basi tufanye mpango wewe mshenga.
Sawa ila.